Na tukizidi kusalia ndani ya kivumbi cha siasa za mwaka wa 2022, ni kwamba mbunge wa Msambweni Suleiman Dori amesema yuko tayari kujitetea mbele ya kamati ya nidhamu katika chama cha ODM kuhusiana na uruba wake na naibu wa rais William Ruto. Hii ni baada ya chama hicho kupendekeza afurushwe kwa kushirikiana na naibu wa rais. Dori alikuwa akizungumza kwenye kituo cha mabasi ya Ukunda aliposema hatoki ODM na hakuna mwenye mamlaka ya kumfurusha kwa sababu amechangia makuzi ya chama cha ODM. Dori na mwenzake wa Malindi Aisha Jumwa wamekashifiwa kwa kumuunga naibu rais William Ruto ambaye ametangaza msimamo wake wa kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2022.
Hamkuwa vipofu siku ya kupiga kura, mulijua kwa mbunge munafanya nini, na ndio sababu mkamchagua Dori. Lakini sasa inaingia fitina, watu ule uchaguzi wako wa mbunge wanakuja kukuweka fitina kwa maslahi yao wao, wakati wewe mbunge anakufanyia.
Sijaungana na serikali mimi kusema nimetoka kwa chama. Mimi bado ni mwanachama wa ODM. Ama ninyi mlinichagua na chama gani? Na bado ni mwanachama wa ODM. Na mimi nataka niwahakikishie, wao wasinione mimi ni mjinga. Mimi nitakwenda kwa kamati ya NEC na nitapigana nikiwa pale ya kwamba mimi niliweka nguvu yangu na mali yangu kuchangia kwenye ODM. Kwa hivyo ni maka nimalize kazi yangu nikiwa pale, hakuna kitu itanisumbua. Si nilichangia mimi kwenye ODM? Si nilipeleka kura? Rais akapigiwa kura, mimi nikapigiwa kura. Si juzi nilikuwa Kinondo, yule MCA alikuwa nani alimsaidia? Si ni mimi? Sasa wewe ukiniambia mimi siko kwa chama, niko kwa nini kama siko kwa chama? Ndio mnaita hii nyingine mnasema ni handshake, na hii yetu mnataka iwe legisheki, sio? Mwanasiasa ni lazima azunguke atafute kula kwake, lakini mwanasiasa mwema ni yule ambaye anazunguka akitafuta maslahi ya wananchi.